Lakini
Bwana shwari, nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mungu anasaidia.
Anasaidia sana.
Shwari.
Unajua angekuwa yeye haungekuwa unapumua,
Jamani, siku zote tunampa sifa,
haungekuwa studioni sasa hivi bwana, ungekuwa saa hizi umelala.
hatungekuwa tunakitukuza Kiswahili jamani.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hivyo atasalia kwa Mungu yule.
Kabisa.
Haya, mzima, lakini natumai shuleni kwema.
Nimefurahishwa, nimefurahishwa bwana, nimefurahishwa sana ukizungumzia kuhusu juhudi,
Ndio. Juhudi,
sema ni bidii, bidii ya kutenda jambo.
bidii ama nguvu fulani, nguvu yani una nguvu katika kile unachokifanya.
Ndio hivyo sasa.
Wajua, mara nyingi tunapewa nafasi kufanya kitu fulani, lakini sasa hiyo juhudi ndio haipo.
Mhm. Mhm. Aha. Haipo kabisa, na ndiposa wengi wataachishwa kazi, wengi watafukuzwa kanisani.
Sasa ndio. Kwa hivyo juhudi ndio itadhihirisha iwapo wewe unataka kile unachokifanya kisalie kuwa chako ama kipewe mtu mwingine.
Naona ukitaka uzidi kukaa Radio Samaritan lazima uwe na juhudi.
Ndio. Lazima.
Kama hauna basi utaandikiwa barua,
Mgaga na upwa.
utakula wali mkavu.
Kwa hivyo leo nilikuwa nataka tujikite hapa. Unajua mara nyingi tumejikuta tunakiboronga Kiswahili ama tunaboronga lugha, wajua.
Mhm.
Na kuna vile ambavyo lugha inaathirika kwa njia moja nyingine.
Utapata matumizi mabaya ya lugha, sarufi, matamshi, msamiati, muundo wa sentensi katika lugha yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Unajua hali hiyo huwa inaathiri wengi sana, hasa pia nyinyi watangazaji, pia walimu, wanafunzi, wote huwa na shida hiyo.
Ehe. Ndio. Na kwa hivyo labda tu kwa kuelewa yule ambaye afahamu kuboronga ni kufanya nini?
Ni kutumia kitu vibaya, ameboronga, ametumia kitu vibaya.
Ndio.
Kwa mfano ukianza kuzungumza Kiingereza na ukose kutunga sentensi kwa usahihi, basi umeboronga.
Ndio. Ama ni kama mtu anasema nimekuja jana. Sasa hivyo vipi?
Nimekuja jana.
Na watu wengi wanapenda kusema vile
Unajua sentensi hiyo haina umantiki wowote ule.
Eti ulikuja lini? Ah, nimekuja jana.
Jana
Ameboronga na ajui.
hajui.
Badala ya kusema nitakuja kesho, hawezi kusema nimekuja jana. Ama unaweza pia unajua
Ameboronga. Unajua kwake yeye mwenyewe anasema ako sawa, lakini sentensi hiyo kisarufi imeborongwa.
ndio.